Yaani sisi tunasubiria sukari, wewe umepakatwa huku kirahisi rahisi eh? Si ndio? Sasikia. Twende huko kwa mama yako ndo tutaenda nieleza vizuri.
Hapo ndo umeyatimba kabisa bro. Sasa ndo utachukua uamuzi gani?
Mi kwa sasa bado sina maamuzi yoyote, ila acha nijipe muda wa kufikiria maamuzi sahihi, maana huu tayari ni msala.
Sawa sawa bro. Maana
Twende huko. Wewe mama mdogo!
Kuna nini jamani?
Mama mdogo! Mama, tulia wewe.
Kuna nini jamani? Huu mji mbona uishi vituko?
Muulize mtoto wako alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini?
Ulikuwa wapi wewe?
Mama, nilipofika dukani kulikuwa kuna foleni. Sasa nilipomaliza kuuziwa nikawa nawania kufika. Kwa bahati mbaya nikaanguka nikaumia goti. Ndio huyo hapa gaidi akaja akanikuta natembea polepole akaanza kunipiga.
Astaghfirullah.
Hasa kafirugla ya nini? Kwa nini utakuwa ukimhangaisha dada yako kila siku wewe?
Yaani kwa uso mkavu yani hata bila aibu yani. Kwa mimi ni mbaya? Yaani mmetunga njama ili mimi nionekane mbaya, si ndio? Sa fresh. Haina shida, mimi pia nimekuelewa bi mkubwa. Lakini hii ni finali safari hii. Hii ni finali na utaona tena mdomo wangu wala mguu hapa nikiongea hii issue. Hii sasa ni finali, ukiniona hapa narudi na kichwa cha huyo mjusi wake. Sawa? Na nilishamwahidi huyu. Nikitoka huko ajipange huyo. Kaburi hizo chukua.
Nipe kikapu changu nini.
Fresh. Wabi mkubwa. Wabi mkubwa. Oya. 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 Wabi mkubwa. Wabi mkubwa. Oya. Wabi mkubwa. Oya. Oya. Oh, mmejificha. Sa fresh. Ah. Si mmejificha nyie? Fresh, ila mimi nakwambiaje? Huyu mwanao ndo ameyatimba hivi. Eh. Yaani ameyakanyaga. Alafu unajua nini? Oh, simuachi, yani huyu mtoto mimi nitamuwinda, yani nitamuwinda kama mnyama fulani. Oi. Ah, si mmejificha? Fresh, hamna noma. Oya. Sa fresh tu kama mmejificha poa, lakini wewe umeshindwa kumnyosha mtoto wako, acha sisi tutamnyosha. Oya, mimi nitamuwinda huyu mtoto huyu. Fami boya huyu.
Panka.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, umeamkaje?
Alhamdulillah mama, mimi nashukuru Mungu. Mbona asubuhi asubuhi kwetu hivi alafu unaonekana mwenye mawazo sana? Kuna usalama kweli utokako?
Naweza sema kuna usalama lakini si salama vile.
Mbona si salama vile? Kuna lolote jambo?
Hapana, nimekuja kumuulizia rafiki yako Panka.
Panka mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa juzi asubuhi. Kwani kuna nini?
Kwa sababu nilikuwa na safari jana, leo nilivyorudi asubuhi, cha kushangaza nikapata mlango haujabanwa. Na cha kushangaza zaidi nilipata nyayo za mtitigo kwenye uga. Hali hii imenitia wasiwasi sana.
Kiukweli mama, Panka hajalala huku na sina taarifa zozote kumhusu.
Atakuwa ameenda wapi? Haya baba, acha niendelee kumtafuta.
Karibu. Natamani sana kukuambia ukweli mama. Nikiitazama hali yangu, sidhani kama nina kifua cha kupambana na lile jeshi. Naogopa kuwekwa shahidi mimi.
We, yache hivyo hivyo.
Unajua juzi jioni hivi nilikuwa nampitia Panka nyumbani kwao ndio nijue kufikia sahihi amechukua mwafaka gani juu ya hili jambo. Ila kufika karibu na kwao, nilichokiona sijui hata ungempata ungemfanyaje.
Mavado, hebu tusanue kuhusu Panka, maana wewe ni rafiki yake mkubwa.
Mimi hata mkiniuliza story kuhusu Panka mwanitatiza kabisa. Naona mara mwisho mimi kukaa na Panka nilijaribu kumchuja, lakini kiukweli hakufunguka lolote.
Vipi? Mbona kama kuna kitu nakishuku?
Hapana. Unajua wakati mwingine watu wenye huruma kama sisi tukipata stori kama hizi basi lazima tuwe off modes.
Kwa huruma gani ulionayo wewe? Sawa.
Huyu dogo
Anahirizi ama ni vipi? Anajuaje anatafutwa mpaka anatoroka? Ama kuna msaliti kwenye chama?
The same same question najiuliza, lakini bado sipati jibu.
Sasa ile siku tulipoenda kule kwao, tulienda tukamtafuta na tukamkosa, ili hali mlango ulikuwa uko wazi, haukubanwa. Swali ni alikuwa amejificha wapi ama alikuwa ametorokea wapi?
Cheki. Yaani mimi siamini kama kweli kuna msaliti kwenye hii chama. Lakini unaelewa alikuwa huyu dogo yani hayuko hapa kitaa. Wa, ilo mimi naona ni ukweli. Maana kucheki hivi udogo. Yaani udogo amepotea kabisa hapa mtaani, yani hayupo.
Oya, bwana, hili bichi mwanangu, ili bichi lote letu, hakuna mahali yule dogo ataenda sisi tushindwe kumpata. Sasa mwache mchana akimbie, lakini unaona kuanzia jioni tunamsakanya kila chimbo mpaka kwenye mivungu za watu, na tunahakikisha tunampata, na sio leo peke yake, mpaka ile siku tunampata. Oya wewe, hivyo unataka waambiweje ndio usikie ujue watu kuwa wanaongea? Sina kuuliza wewe, wataka waambiweje ndio ujue watu wanaongea? Watakaje na kuuliza?
Niache na mapenzi.
Wewe boya nini wewe? Yaani kiboya boya tu unaongea eh? Yaani nikutamii mbula sio eh? Sasa sikia, achana na kile kimjusi chako, la sivyo wewe hebu niangalie.
Nipige niue kama mwanaume kweli, mbona hivi umeniacha? Sunga niue tu.
Kuna nini we mshamba?
Wewe boya nini? Hebu toka hapa.
Kwa nini mapenzi yanitese mimi peke yangu? Kwani kuna ubaya gani kupendana mimi na Panka? Hivi kwa nini familia nyingi zinaamini kwamba maskini hawana hadhi ya kuoa? Kwa nini wasiamini kwamba kuchaguliana wapenzi imekuwa changizo wa ndoa nyingi kuvunjika? Maana unaishi kwa mtu mwili ila nafsi ipo kwa mwingine. Heri nife pia mimi.
Wewe mbona unjikunja? Huyo kakako alikuwa yuendapi?
Limenishika shingo hapa na kunivuta vuta, lilivyoniachilia sijui limeenda wapi.
Acha mwanangu, nafuatilia kazi. Nikiipata utaondoka, ishie na hii mateso.
Lakini namhurumia sana mkaka wa watu, na hayo yote ni kwa ajili yako.
Salama, huu sio wakati sahihi wa kulaumiana. Tayari ashamwagika. Cha kuwaza ni wapi tuwekeze nguvu zetu kwa kumsaidia.
Sawa.
Asakara.
Rudia kwa continuity, ukicheka usikimbie.
Poa. Mkaria.
Asante. Asante wasanii we. Asante hicho. Weka beba hiyo. Hiyo za TikTok hiyo. Ngoja kwanza.
Pole. Ni
Wewe kiria mkono msalani. Alafu paketo.